Ambapo tunakutana katika runinga ya DBN na ni siku njema ambaye Mwenyezi Mungu ameiandaa tukapate kukutana na kusemezana. Na imewadia ile kitengo wa kuzungumzia hadithi kidogo, manake watu wana hadithi. Mbuka mara kwa mara tunazungumzia kwa lugha ya Kizungu, lakini leo itabidi tuboronge lugha ya Kiswahili kidogo. Haya, naitwa David Mterian na hii ni runinga yako ya DBN, na siku ya leo ninaye mgeni ndani ya mjengo ambapo atapata kutueleza hadithi yake na jinsi mambo alikuwa wakati mmoja anaona yanaenda sivyo ndivyo, lakini alipoweka imani mahala fulani ambapo atatueleza, basi maneno yakaanza kuwa shwari. Na sina budi kumkaribisha mgeni wetu wa siku ya leo. Karibu sana Madam Mary.
Asante.
Haya, labda tuanze kwa kukusalimia watazamaji na upeane majina yako kamili.
Kwa majina najulikana kama Mary Wambote kutoka mtaa wa Thika, Jubora, Kiambu. Na wasalimu wote katika jina la Yesu.
Aha. Aha, kwa hivyo watu wa Thika mmesalimiwa sana. Watu wa gavana nani? Watu wa gavana nani?
Nyoro.
Haya, watu wa gavana Waititu mmewakilishwa na mmesalimiwa. Haya, Mary, najua kwamba maisha ina hadithi zake, na inapokuwa na hadithi ni kupitia kwa hadithi tunapata kuwahimiza wengine.
Yes. Ndio. Kabisa.
Labda tu uanze kwa kutufafanulia hadithi yako ni ipi siku ya leo.
Hadithi yangu niko hapa kushuhudia kwamba Yesu huhudumu kupitia watu wake.
Aha.
Na kweli Mungu hubariki na huponya kupitia miujiza.
Aha. Aha. Kwa hiyo kuna miujiza.
Kuna miujiza.
Manake unapozungumzia miujiza, tunaishi kwenye karne ambayo watu wanadhani wanapotazama miujiza labda kwenye runinga, wengine wanapotazama kwenye mikutano za kanisa wanaona ni kama watumishi wa Mungu wanatuhadaa. Hebu wape ukweli wa maneno.
Mimi ni shuhuda kwamba Mungu hufanya kazi kupitia miujiza.
Aha.
Nilikuwa nasikia kuhusu tu ministry ya Gilbert Deya, but sijawahi fika hapa.
Aha.
Nilijua hii ministry kupitia dadangu na rafiki yangu Stella.
Aha.
Nilikuwa nimedhoofika, sikuwa na nguvu, nilikuwa nimeishiwa, nilikuwa nimeona nimefika mwisho, kumbe sikuwa nimemwisho, ndio mwanzo wa Mungu kunifanyia kazi na kunihudumia.
Mhm. Aha. Naam. Aha. Aha.
Nikamwahidi tutaja naye hapa, ndio tukafika.
Aha. Nashukuru, ni labda tu nikukatize kauli. Nashukuru manake umezungumzia swala ambalo ni muhimu sana ambaye kila mtu anastahili kulipata, ya kwamba mwisho wako ndio mwanzo wake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Aha.
Na tulifika hapa siku ya Jumanne wiki iliyopita, na jana pia ikawa siku ya kwanza kushiriki kuhudumu hapa, kushiriki hapa.
Naam. Aha. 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 Aha.
Nilishuhudia uponyaji, nikashuhudia mapepo kuna watu wamekombolewa kutoka kwa mapepo.
Mhm. Aha.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kuna watu ambaye labda wanapitia shida za aina fulani ila hawajapata kujua ukweli wa maneno uko wapi.
Ehe.
Aha. Kwa hivyo wewe ni ushuhuda.
Mimi ni ushuhuda.
Aha.
Yeah.
Uponyaji wako, hebu tugusie tu uponyaji wako, labda ulikuwa mgonjwa wapi na ilikuwaje ukapata kuwekwa huru?
Yeah.
Na labda tu tufafanulie.
Nimekuwa mgonjwa hii mwaka.
Aha.
Nimekuwa nikienda hospitali lakini sijapata uponyaji.
Naam. Mhm.
Imekuwa ikirudi.
Mhm.
Lakini jana nimekuwa nimeponywa kabisa.
Aha. Kupitia kwa maombi ukapata kupona.
Kupitia kwa maombi nimeponywa.
Mhm. Mhm.
Ndio nasema kweli kuna Mungu.
Aha.
Sio kana kwamba samahani.
Naam, endelea tu utapata kuzoea. Mhm.
Unapokuwa kwa shida,
Naam, naam.
huna imani na huna upendo.
Mhm. Aha.
Unaonanga kila mtu amekuchukia, hiyo ndio mwisho yako.
Aha. Unaona kana kwamba dunia imekutenga.
Ndio hiyo.
Aha.
Shetani naye huwa na kwa kazi saa hiyo.
Aha.
Anakuambia Mary, hii ndio mwisho yako, huwezi enda mbali, huwezi fanikiwa.
Aha. Aha. Mhm.
Lakini hiyo ni uongo.
Mhm.
Kweli kuna Mungu. Na ukitafuta msaada, tafuta kwa mtu wa Mungu mwenye anaweza kukukomboa na akusaidie.
Mhm.
Usikimbilia kwa marafiki. Marafiki ni wa muda tu, atakupitisha kwa kalakanda zenye hazina mafanikio.
Na hata ukikimbilia kwa marafiki, kimbilia kwa wale marafiki waaminifu.
Ndio hiyo.
Mpenzi mtazamaji, natumai ya kwamba umepata ujumbe huo kwa njia iliyoko safi. Manake Mary anatuzungumzia siku ya leo ya kwamba amepitia mengi, lakini alipofika mwisho basi ndio ilikuwa mwanzo wake Mwenyezi Mungu. Na ni swala ambalo linatupa changamoto. Na natumai ya kwamba Mary, mambo mengi yanafanyika kwenye dunia hivi sasa ama katika bara la Afrika sasa hivi tunazozungumza. Manake ni mengi tunaona kwenye vyombo vya habari, kwenye runinga, yazungumzie mitandao, masuala mengi yanatukia. Labda watu hawajajua kwamba wana shida ambaye ni njia ya maombi inaweza kutatua. Wanakimbilia shida kwingine. Labda watu kama hao, kupitia kwako ambao umepitia ukweli wa maneno na sasa hivi umewekwa huru, unaweza waambia aje?
Changamoto langu kwao ni heri kwa Mungu. Kwa Mungu kuna baraka, kuna upendo na kuna imani. Hizi njia tunaweza pitia za mitaani tu.
Njia za mkato.
Ni njia fupi tu sana. Kweli zina mafanikio lakini inagharimu. Kila kitu ina gharama yake. Heri kwa Mungu, gharama yake itakuwa tu upendo na ya manufaa, hakuna hasara. Hizo zingine za shetani zina manusura tu.
Hakika. Mary, nikikuangalia ama nikikutazamia naona mtu mchanga bado. Na najua hauwezi kosa ujumbe wa kuwapa haswa kizazi ambacho labda nizungumzie vijana ama kizazi ambacho bado ni wachanga. Labda kuna huyo kijana ambaye amepondeka. Napozungumzia kijana, labda ni maumbile, labda mwanadada ama mwanaume. Amefinyika, amepondeka, masuala ya dunia labda amemkumba kidogo. Anaona kana kwamba amefika mwisho. Labda ujumbe wake kwa huyo ambaye anakutazama ni upi siku ya leo?
Kama naweza kunukuu, kwa Mungu there is a second chance. And God always give us a second chance. Heli, napenda kusema I better be a remnant in God's kingdom. I better live a long life in Christ kuliko nikae maisha kidogo duniani yenye raha na niangamie mimi.
Asante.
Unanishika? Yeah, in God there is a second chance. Yeah.
Hakika. Mary, umenifurahisha sana. Manake hadithi yako inapumua uhai, matumaini kwa yule ambaye amevunjika moyo.
Asante.
Na kwa sababu ya hiyo, wacha tu nikupe utazamie kamera hii. Labda ni wawili watatu nataka kutuma salamu, wasalimie kwenye njia ya TV leo.
Nataka kuwasalimu marafiki wangu wa Thika, nikianzia na Stella mwenye amenileta kwa Gilbert Deya Ministry. Asante sana na wewe na Stella, mahali ulipo wewe ni mtu wa maana sana. Mungu akubariki. Wengine naweza wasalimu mamangu, babangu na brothers wangu. Sina sisters.
Haya.
Na wanaotutazama.
Haya.
Asanteni na heri kwa Mungu. Acheni tumtafute Mungu, maanake kwa Mungu kuna manufaa. Mbarikiweni.
Haya. Asante sana Mary kwa kukuja kwenye studio zetu.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Haya, Stella, natumai Mary amesisitiza sana ya kwamba upokee salamu. Wacha na mimi ni jaribu kusisitiza kwamba Stella, natumai ya kwamba umekuwa rafiki wa maana. Na alichoizungumzia muhimu ni kwamba kwa Mungu kuna raha. Na natumai kuna mwimbaji aliimba akasema kwa Yesu kuna raha. Ni wengi bado hawajagundua. Sina la ziada manake muda unatupa kisogo. Nashukuru kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Mpiga picha wetu anaitwa Njoki, yule ambaye ako kwenye mitambo kule anaitwa Peter. Kwa hao wote ambao wamefanikisha kipindi hiki nasema Mwenyezi Mungu awabariki. Hadi wakati mwingine kwenye hadithi nyingine, kuwa na wakati mwema.